Mwenyewe anatupa uhakika katika neno lake.
He's giving us assurance for us that if we believe, we are going to receive whatever we want.
Anatupa uhakika kwa ajili yetu kwamba tukiamini tutapokea chochote kile.
The assurance that if we believe, we are going to receive it.
Hakika ni kwamba tukiamini tutaipokea.
Mark chapter 9, as I finish verse 23.
Marko mlango wa 9 mstari wa 9 ninapomalizia.
Mark chapter 9, verse 23.
Marko 9 mstari wa 23.
The Bible says, Jesus said unto him, if thou canst believe,
Biblia inasema Yesu akawaambia, kama mkiniamini
all things are possible to him that believe.
yote inawezekana kwa wale wanaoamini.
This is the hope.
Hili ndilo tumaini.
Jesus said unto him, if thou canst believe,
Yesu akamwambia, na ukiamini
all things are possible to him that believe.
yote inawezekana kwa wanaoamini.
Those who believe, I believe there's a change in our church.
Wote tunaamini. Ninaamini kuna mabadiliko katika kanisa letu.
I believe there's a financial breakthrough.
Ninaamini kuna upenyo wa kifedha.
I believe there's a growth in church.
Ninaamini kuna kukua katika kanisa.
I believe there's a great revival.
Ninaamini kuna uvuvio mkuu.
I believe there are new things happening.
Ninaamini kuna mambo mapya yanatendeka.
I believe God is restoring his church.
Ninaamini Mungu anarejesha kanisa.
I believe God is reviving us.
Ninaamini Mungu anatuamsha.
Men and women will stand and serve God.
Wanaume na wanawake watasimama kumtumikia Mungu.
Youth will stand and start running.
Vijana watasimama kukimbia.
When Sunday school will grow.
Watoto wa Sunday school wataamka.
We have to believe in the Word of God.
Tuweze kuamini katika neno la Mungu.
We have to believe in the Word of God.
Tuwapasa kuamini katika neno la Mungu.
There is victory in the Word of God.
Kuna ushindi katika neno la Mungu.
Can someone say amen?
Na mtu aseme amen.
Let's bow down our head.
Tuweze kuinamiza vichwa vyetu.
We serve God who is powerful.
Tunamtumikia Mungu aliye mwenye nguvu.
Our God is great.
Mungu wetu ni mkuu.
He loves us and cares for us.
Anatupenda, anatujali.
He is God who will never change.
Yeye ni Mungu asiyebadilika.
The hope that He is giving us, that anyone is going to believe in the name of Jesus,
Tumaini analotupa ni kwamba mtu yeyote atakayeamini jina la Yesu,
things are going to be possible for him.
mambo yote yatawezekana kwake.
Even though we are passing through tribulation, we have to rejoice.
Hata kama tunapitia mateso, tunapaswa kufurahia.
We have to rejoice.
Tunapaswa kufurahia.
We have to be steadfast in prayer.
Tunapaswa kuwa jasiri katika maombi.
Let's be steadfast in prayer.
Tuwe maarufu katika maombi.
Don't focus on the tribulation.
Usiangalie yale mateso.
Pray.
Omba.
It's okay to be where you are.
Ni vema mahali popote ulipo.
Wherever you are in life.
Popote ulipo katika maisha, niko sawa.
It's okay. Better to acknowledge where you find yourself than be denial.
Ni vema kukubali mahali unapojikuta na kuliko kukataa.
Agree.
Kubali hata kama unapitia.
When though you're passing through, Jesus can save you.
Yesu anaweza kukuokoa, anaweza kuweka huru.
He can set you free. The hope that we have, that when we believe in Jesus, we can see the kingdom of God.
Tumaini tulilo nalo ni kwamba tukimwamini Yesu tunaweza kuona ufalme wa Mungu, tunaweza kuwa mbinguni, tunaweza okoka.
We can be in heaven. We can be saved. That's what God wants us to do.
Hilo ndilo Mungu anataka tufanye.
God wants us to be saved and believe in Him.
Mungu anataka tuokoke na tuweze kuamini yeye.
You are here, you are saying, I am not saved.
Uko hapa unasema sijaokoka, nataka kumwamini Yesu.
I want to believe in Jesus. Yes, lift your hand and pray with you.
Inua tu mkono, tuombe pamoja na wewe.
You are saying, I want to believe.
Unasema nataka kuamini, nataka kumwamini Yesu, nataka Mungu anisamehe.
I want to trust in Jesus. I want God to forgive me. Just lift your hand and pray with you.
Inua tu mkono, tuombe pamoja na wewe.
Anyone?
Mtu yeyote
You want assurance of believing in Jesus Christ.
unataka uhakika wa kumwamini Yesu?
This is the hope we need right now.
Hili ndilo tumaini ambalo tunahitaji leo hii.
Just lift your hand.
Inua tu mkono.
If there's none, I'm talking to Christians.
Kama hakuna, naongea na Wakristo.
There are many things you've been praying for.
Kuna mambo mengi sana tumeombea,
The real hope that we need
na kunalo tumaini ambalo tunahitaji
is in the one and in the Word of God.
liko katika neno la Mungu.
And God's bringing assurance for us that when we believe, things are going to happen.
Naye Mungu anatupa uhakikisho kwamba tukiamini mambo yatabadilika.
When we believe, it's going to change our life.
Tukiamini atabadilisha maisha yetu.
Let's trust in the Word of God.
Tuweze kuamini neno la Mungu.
Let our trust be in the Word of God.
Acha tumaini letu liwe katika neno la Mungu.
Let us believe in the Word of God.
Tuweze kuamini neno la Mungu.
Let us believe that God is going to strengthen us.
Tuweze kuamini kwamba Mungu atatutia nguvu.
Let's believe in the Word of God.
Tuweze kuamini neno.
Let us stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Do you believe?
Je, unaamini?
Do you have hope that you are going to receive it?
Unalo tumaini kwamba utapokea?
You're going to have it.
Utaipata?
Do you believe God is going to change something?
Unaamini Mungu atabadilisha kitu?
Yes, God can do it.
Yeye Mungu anaweza kufanya, anaweza kufanya.
He can do it. But you have just to pray.
Yatupasa tu kuomba.
Don't put your mind on the tribulation.
Usiangalie mateso,
Don't put your mind on what you're passing through.
usifikirie yale unapitia.
Be steadfast in prayer.
Kuwa jasiri katika maombi.
Pray until something happens.
Omba mpaka kitu kifanyike.
God is saying He's going to strengthen you.
Mungu anasema atakutia nguvu.
God is saying He have a good plan for you.
Mungu anasema ana mpango mzuri kwa ajili yako, mpango ulio na maisha mazuri,
A plan with a good future. A plan with a thought of peace
mpango ulio na mawazo ya amani na wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini siku za mwisho, maana yeye ni Mungu.
and not of evil, to give you an expected end. Because God is God. I mean, I want you to come and tell God, I trust in you.
Nataka ukuje uambie Mungu, ninakuamini, ninajua nitapokea.
I know I'm going to receive it. All this tribulation is going to end.
Majaribu haya yote yataisha.
This dry season, it's going to end.
Huu msimu wa mkame utaisha na tukanyesha mvua na acha inyeshe.
And let it rain. And let it rain. Let's come and pray. Let's come and look and pray.
Tukuje tuombe, tuweze kupata nafasi tuombe, tumwambie Mungu, tumaini langu liko katika wewe na kuhitaji unisaidie, nataka uniweke huru.
And tell God, my hope is in you. I need you to help me. I need you to set me free. And come lift your voice and pray.
Na unaweza kuinua sauti yako na uweze kuomba.
Hallelujah. Let's go before God and worship God together.
Haleluya. Tunakushukuru kwa sababu
You are Lord Almighty Jesus. Wewe ni Mungu Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante Mfalme.
anayonishinda
Baba, wewe ni Mungu Bwana.
anaweza.
Baba, naomba Bwana, tumaini langu liko kwako Jehova.
Amini, amini,
Nina tumaini langu liko kwako Baba. Hata kama kuna mateso na makali yanapitia, ninaamini Jehova, wewe utanipigania Bwana, utanitendea Jehova.
anaweza yote anayonishinda.
Yesu wangu, wewe ni mkuu Bwana.
Naamini
You are my hope, O Lord. I don't trust in anything but only you, God.
anayonishinda anaweza.
Hallelujah.
Anaweza anayonishinda anaweza. Ninaamini, naamini anaweza yote anayonishinda.
Thank you, Father, for your word. Thank you for your promises, O Lord. Thank you, Father, because you're going to do, Lord.
Ninaamini
You are doing it, Lord. You are causing your power and you are releasing. Thank you, Father, for your word. Thank you, Father, for it, Lord.
Yesu anaweza yote anayonishinda
Oh, Shandala. Tusimame kwa miguu yetu. Mimi
anaweza. Ninaamini,
anaweza
anayonishinda
mimi anaweza. Twende mbele za Bwana, tuabudu Bwana pamoja, tumpe sifa. Father, thank you. I give glory to your holy name. Hallelujah. Kwa yale, all those are we are feeling we can't do or we can't receive.
Kwa yale yote tunahisi hatuwezi pokea,
God can help us.
Mungu anaweza kutusaidia tuweze kumwamini.
Trust in Him. The victory is on our side.
Ushindi uko sehemu yetu, karibuni sana tutaipokea na mambo yatabadilika.
Soon and very soon, we are going to have it. And things are going to change. This is the hope we have.
Hili ndilo tumaini tulilo nalo, kwamba hata tuacha wala hata tusahau, yeye angali Mungu wetu
That He will never forsake us. He will never forget about us. He is still our God. From the beginning, He is our God.
tangu mwanzo. Yeye ni Mungu wetu
And He is going to do marvelous and exceedingly.
na atafanya makuu na maajabu.
Let's continue praying.
Tuweze kuendelea kuomba naye Mungu awabariki.
And may God bless you. Amen.
Amen.
Anyone who is sick in his body need a prayer,
Mtu yeyote mgonjwa unahitaji maombi
or you have a need, you need us to pray.
ama unahitaji ambalo unataka Mungu tuweze kuomba.
Then nini? Homa inakusumbua. Okay. Weka homa imeshika wapi? Weka mkono wako hapa. Hapa. Amen. Narudia maombi nyuma yangu. Sema Yesu, nakuamini ya kwamba wewe ni mponyaji. Hii homa inanisumbua kila siku, kila wakati. Leo hii ni siku ya mwisho. Naomba uniponye kwa jina lako Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Wacha tumuombe. Baba, ni asante mfalme wa falme, amenyenyekea kwako ya kwamba Baba mponyaji wewe ndio ni wewe. Mponye Baba, uweze kumuondolea homa. Ninakataa katika jina lako Yesu. Namfunika na Roho Mtakatifu. Ninaamuru kila roho yote ya ibilisi ya homa iondoke katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Amen. Wacha tufunge kwa maombi tuamini. Baba, asante mfalme wa falme, jina lako lipewe sifa na utukufu. Asante Bwana lako, kwa maana wewe ndio tumaini letu Baba, tunakutumainia Bwana. Pokea sifa na utukufu ewe mfalme wa falme. Uinuliwe Jehova, kwa maana wewe ndio ututiaye nguvu. Tukiondoka hapa Bwana, hata kama tunaenda kukumbana na haya majaribu na mateso, Baba, tutafurahia kwamba Bwana umetushindania Bwana. Baba, tushike mkono na tuongoze. Na ibada ya jioni na ikabidhi mkononi mwako, ikiwa mapenzi yako mfalme wa falme. Hata tukienda mkutano wa hadhara, Baba, tushindanie Bwana, tusaidie na tupee ushindi katika jina la Yesu tumeomba na hata kwa tuseme amen.
Amen.
Amen. Salamiani, pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Salamiani ishi kuwa na shirika na mtu mwenzako na Mungu abariki. Amen.
Acha nikuimbie, umenitoa mautini, acha nikushukuru.
Umenitoa shimoni, acha nikuimbie. Umenitoa mautini, acha nikushukuru.
Umenitoa shimoni, acha nikuimbie. Umenitoa mautini, acha nikushukuru.
Umenitoa shimoni, acha nikuimbie. Umenitoa mautini, acha nikushukuru.
Umenitoa shimoni na katika shida.